Kwa
Be.
wakikuita utawaambia jamani.
Kwanza nilivyoenda kuchukua dawa, nilienda moja kwa moja mpaka sehemu ya kupima.
Mm.
Kwa sababu niangalie CD4 zangu.
Mm.
Wakasema inabidi ulipie kwa sababu umetaka wewe. Kwa sababu sisi tukiwa tunajua hapa tukuangalie tunapima bure.
Mm.
Kwa hiyo unaongea nikawa nalipia shilingi ngapi? 5,000 nikalipa.
Mm.
Wakanicheki, wakaitana.
Mm.
Wakaanza kuongea huko, baadaye dokta mmoja akaniambia, mbona sasa tunapokuangalia CD4 ulizokuwa nazo kama mtu ambaye hana nini virusi inakuwaje?
Mm. Mm.
Mimi nikaweka wazi, nikamwambia kuna dawa mimi nimetumia inapatikana sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sasa yule dokta
Mm.
mimi nahisi kaja.
Mm.
Kwa sababu gani? Alisema nielekeze, nikamwelekeza. Akasema Jumapili unipeleke.
Mm.
Sasa nikaona huyu alivyoniambia nipeleke, afu nikamwona ni kimya, nikaona huyo kaja, kwa sababu na namba nilimpa.
Mm.
Nikajua huyu ataona yani anaogopa kama mimi nitamleta alafu kama nitamtangaza.
Mm. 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 Utamtangaza.
Yeah. Kataka namba Jumapili utanipeleka, afu nikaona kimya, kaenda. Sinajua.
Eh.
Nikasema mda lolote ukaenda huyu. Aliogopa.
Eh.
Alikuwa anakuambia anajipepea hivi.
Mm.
Anasema hivi vitu vipo kweli? Mimi nasikiaga hivi vitu vipo. Huyu mtu bwana, jamani, serikali singetangaza watu wasiteseke.
Mm.
Akawa anaongea.
Mm.
Nikasema ukishuka usalama, ukimuulizia tu baba unaonyeshewa.
Mm.
Lakini namba ya simu hii hapa. Kwa sababu mwingine unaweza kusema uonyeshewe anakupeleka sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Lakini namba yake hii hapa nikampa daktari.
Mm.
Lakini nikahisi huyu kimya kimya kaenda huyu.
Eh.
Basi hakuchukua ushauri wowote.
Mm.
Nikasema nimepata dawa, akasema sawa, nenda kachukue.
Mhm.
Sasa sijui itakuwaje.
Mm.
Nikanyamaza, mimi nikasema itavyokuwa ni hivyo hivyo. Lakini itafika kipindi thibitisheni, hamna kuna haja ya kunywa dawa. Nina miezi miwili sasa mimi si.
Na miezi miwili
Alafu vile vidonge vilikuwa vinaniletea kizunguzungu.
Mm.
Yaani kizunguzungu kweli.
Mm.
Yaani mara hivi, mara hivi. Sasa juzi nikawa nawashwa.
Mm. Mm.
Umeona
Mm.
punye sio punye, kama ugonjwa wa ngozi.
Mm.
Sasa nikajiuliza,
Mm.
na dawa nimeacha au vimefufuka? Nikaanza kujiuliza, nikasema au vimefufuka na dawa nimeshaacha.
Mm. Mm.
Nikawa na mawazo, nikasema nikija nikuulize, ngoja tupate uhakika alafu nijue ni nini.
Mm. Mm.
Nikajua vimefufuka.
Ah.
Na ilikuwa na 100% kama niko salama, kwa sababu sijataka tena na sihitaji kuhangaika.
Mm. Mm.
Majuzi juzi hapa wanipigia simu nikasema, wewe baba unataka kuniua? Kauza gesti yake, wananunua kina Mama Samia huko Vingunguti.
Mm.
Kwa hiyo naye ikanunuliwa sijui bilioni mia ngapi, kasa zinakuwasha?
Mm.
Hapana, lakini yaani ikakataa kata kata. Tuonane, akasema nipo na familia hapa nini na nini, kiutu uzima yani.
Mm.
Lakini kwa kweli akastaki. Sasa nikajua kabisa nipo salama.
Hiyo nini?
Sipo na ndai.
Ah.
Nitoaga na 250 ikabakia 30.
Sasa nisikilize na mimi. Umesema nimekusikiliza, nisikilize na mimi. Mi dakika tatu mbili tu ndio imetosha.
Mimi ningekushauri, bahati nzuri wewe muongeaji. Yeye muongeaji ni tofauti na mtu asiyokuwa muongeaji.
Yeah.
Na bahati nzuri yeye mwenyewe kashangaa kwa hatua uliokuwa nayo.
Sana.
Kashangaa kweli kweli.
Kashangaa tena kanitoa nje, wenzake wasimsikie.
Toa nje.
Kanitoa nje akaanza kuniambia nielekeze. Nikamuelekeza, nikampa na namba ya simu. Au nipeleke, nikasema sawa. Nikamwambia kama nikupeleka sawa. Sasa nikashangaa tena kuje nipe na namba yako ya simu, nikampa. Naona hakunitafuta. Nikaona huyu afu ananidanganya yani na kakaangu anasumbuliwa sana na kaka, lakini ninapomwangalia na kijitambi ambacho cha dawa. Unajua
Vitambi vya dawa vinaonekanaga.
ile dawa inanenepesha. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kuna nyama zinatokea humu, yani za tumbo zinashuka. Kaona sasa huu nene gani? Si ungekuja nyuma huko nijue ni enjoy.
Mambo.
Sasa ndo yule baba. Naona na kijitambi ambacho akina ushiriki, nikasema hamna kitu huyu.
Hamna.
Tena miaka 8 huyu anatumia. Eti na kakaangu kwa sababu kudanganyana tu.
Sasa nisikilize kitu kimoja, tumalize nikuruhusu.
Mm, mm,
Mimi sikupimi tena, mimi nimemaliza kupima kwa mara ya tatu.
mm,
Nunua hichi kipimo, nenda nacho hospitali.
mm,
Halo? Nimeona, tuma message. Nitumie message ya jina lako na sehemu ulipo. Unaona? Vile vipimo vyao vimegawanyika.
mm.
Hivi ambavyo wanapima watu wengi vinapima infection yoyote,
Kwa hata kukutwa na malaria.
ina react.
Mm.
Sasa ukifika pale zungumzeni kwa utani, kwa vizuri. Mwambie bwana, mimi nimekuja kupima. Akiviweka vile, mwambie bwana, tuvisome kwanza hivi vipimo. Mkivisoma watagundua hiyo kitu. Sasa utamuuliza napimaje kipimo ambacho kinatoa infection yoyote.
Na pia acha hivyo, mimi walinipima, yani baada ya kuona zile CD4 zimefanya nini, akaja kwenye vipimo tofauti tofauti vinne vya kwao wenye wanatoa hiki.
Mm. Mm. Mm.
Yani siku hiyo niliwachia storia vyote, kakae nje, naenda nakaa, wananiita vipimo vyako vyote ni hivi hapa.
Mm. Mm.
Sasa mbona vitu sijui nini, nikaona kashindwa ule ncho uzalendo umemshinda. Kwa hiyo hata vipimo vile bado, hata vile vya kwao mimi bado vilinani tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watabishia wapi?
Lakini ningekushauri ukienda kuagana nao uende na hicho ukinunua uende nacho.
Mm, mm. Nikinunue na hiki kinakuwaje nani? Yaani ukienda famasi
Subiri kwanza. Ukikosa nenda pale ofisini kanunua uende nacho.
sawa,
Ni negative negative, safi kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe tena bon voyage.
tumeagana.
Tumeagana. Tumeagana kabisa kama kusalimiana.
Asiende kuchezea afya yangu tena kwa kweli, hapana. Ngoja nitulizane kwa kweli.
Ah.
Nimekoma, nimekoma.
Umekoma.
Mtu ataponitongoza sasa hivi namwangalia namuona kama Israeli. Ah, sasa hivi namuona kama Israeli.
Haki ya Mungu. Haya bwana, mshukuru Mungu, tutaonana tena ikibidi. Haya, kama kusalimiana.
Inshallah.